Mwana has_billion, wale wote ambao wametupa vijembe, matusi, komenti za kutisha ambazo walitegemea kwamba Diamond Platnumz zitaweza kumuondoa kwenye reli, amesema hang'oki, haachi kuswali, haachi kufanya kazi ya mziki na haachi kufanya chochote kile ambacho yeye kinampatia pesa. Hii ni moja kati ya posti ambazo ameziweka kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story, zikiwa zinawajibu wale wapinzani ambao wanahisi ya kwamba watamuondoa kwenye reli kwa kuzungumza yale ambayo wao wamekuwa wakiyazungumza. Cha kwanza, mnatambua kulikuwa na skendo ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Diamond Platnumz, Alikiba, lakini pia familia nzima ya Konde Gang. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri, nadhani mtakuwa mmeipokea hiyo story, lakini pia na wale ambao hawahusiki na timu hizi, lakini wao pia ni wanamziki. Kuanzia day one Diamond alipotangaza kwamba ataitawala trending tab kwa nchini Tanzania kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi ambao utakuwa ni Januari 2024, kulikuwa na maneno mengi, watu wakasema vingi, na hapo ndipo ambapo vita ilikuwa imezuka kati ya Diamond Platnumz pamoja na mfalme wa mziki, mfalme wa masauti Alikiba. Leo imetokea pia nyingine baada ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa na mdogo wake na Alikiba, kumekuwa na maneno mengi ambayo yamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa haikuishia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao wameweza kumkashifu vibaya Diamond baada ya kuonekana kwamba alikuwa anamsema pia mke wa Alikiba, namzungumzia baby mama wake na Alikiba, Amina. Moja ya stori zingine ambazo zimejitokeza ni baada ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa ameweka posti ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa anaswali, na baadaye akasisitiza ya kwamba swara kwenye maisha yake ni kitu ambacho hakikwepwi. Mbali na yanayoendelea kwenye maisha yake, basi swara ni kitu ambacho kitaendelea daima hadi hatima ya maisha yake itakapokuwa imekatika. Sasa Diamond ameposti akiwa anaswali na baadaye akaongeza ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: Alhamdulillahi lasil. Alhamdulillah, alasiri imeisha salama. Vyote vitafanyika, lakini hakuna kitakachonifanya ni iache swala. Diamond akaandika hivyo. Nikazipata posti za wana has_billion ambao wamenitagi kabisa na kuweza kuonesha baadhi ya watu ambao walikuwa wameweka hii posti kabla sisi kuweza kuiweka kwenye akaunti yetu ya Insta, lakini pia bila kusahau Twitter na kule Facebook. Sasa imenibidi kwanza nipite nikasome yale ambayo watu walikuwa wameandika wao kama sehemu ya maoni ya kile ambacho kilikuwa kimejitokeza baada ya mimi kuzipokea hizi tag. Miongoni mwa posti ambayo ilikuwa imewekwa mitandaoni ni hii posti ambayo ilikuwa na comment zifuatazo. Naisoma comment mbili tu ambazo nimefanikiwa kuziona. Comment ya kwanza inasema, dhambi mwachieni yeye na imani mwachieni yeye. Anaitwa Habiri Mbwile, Habiri underscore Mbwile kwenye akaunti yake ya Instagram anatumia hivyo. Kuna mtu ambaye amesema hivi, tunajua huku ndipo unapojificha ukishafanya madhambi yako. Tunalijua hilo, lakini imani kila moja analo. Nadhani anaungana na yeye. Kuna komenti za matusi nyingi ambazo kimaadili of course haitakuwa vyema kuzisoma, ila tunajua mimi yangu kazi huwa ni kukusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. By the way, tukiachana na haya yote ambayo yamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii, ulishawahi kufanikiwa kuitazama hii exclusive? Naomba nikuache nayo.
Katika historia yangu ya boxing nimekuwa nikijaribu kuomba nafasi hiyo ya kupigana kwa mara sita tofauti, na mara zote nilikataliwa kwa kuwa sikuwa na vigezo. Nimekuwa nikijipambania katika safari yangu katika nyakati zote za kupanda na kushuka, kwa kuamini kama Mungu yupo na wakati ukifika kila kitu kinakuwa. Nafikiri sasa umekuwa ni wakati mzuri zaidi kwangu kujivunia na kujipongeza kama kijana kuona na kwenda kukamilisha ndoto zangu katika hii nafasi ambayo nimepata kuchezea taji hilo, ambapo natamani pia kwa boxers wote wa taifa letu hili wapate nafasi siku moja nao kupigania mikanda kama hiyo, kwa sababu nafikiri ndio naweza kutambulisha uwezo wa boxer Ni upi kidunia na anaweza kuwa nafasi gani baada ya hapo. Kwa ni matumaini yangu makubwa sana kwamba itapokewa na washabiki wangu ambao wote wamekuwa na kiu na mimi kwa muda mrefu sana, na ukimya wangu wote nilikuwa na dhamira ya siku moja nisimame tena mbele yao nikiwa nalifanya hili ambalo limetokea sasa. Binafsi nina shauku sana na nimejiandaa vizuri sana, na nafikiri kutokana na kutoonekana muda mrefu mbele za macho ya watu, kwa kawaida maboksa Amerika wanapigana wao kwa wao, lakini Amerika wanapigana kwa sababu wanachezea mikanda mikubwa ambayo kuna wakati ile mikanda inawakutanisha, lazima wapigane. Hawapigani kwa sababu ya kuwekewa chochote, lakini pia wanapigana sparring. Yaani mara nyingi maboksa wanaopigana mabingwa inakuwa tayari wameshakutana mazoezini mara nyingi tu. Kwa hiyo mtu anataka kuaminisha dunia kwamba fulani haniwezi nampiga mazoezini, inabidi nipigane naye ulingoni. Kwa hivyo kama kuna boksa yoyote ana hamu ya kupigana na mimi, achezee mkanda kama huu, kwa sababu sio hasara kwangu, inakuwa nimepigana na mtu ambaye yuko ranking. Mimi niko tayari muda wowote na niko Dar es Salaam hii wiki yote, niko Pulse Gym pale Masaki 24 hours. Mtu anaweza akaja pale na ninyi waandishi wa habari mkawa sehemu ya sparring live pambano hilo ambalo litakuwa sio la ulingoni kushusha heshima yangu, lakini kiasi cha kumtia adabu ili linapotajwa jina la Mwakinyo wahakikishe mmojawapo ana udhu. Mkanda utakuwa WBO, World Boxing Organization, na mpinzani wao ndo wanachagua mtu ambaye ana sifa sawa na zako. Kwa hiyo bado hatujajua kuhusiana na mpinzani. Kwa hilo liko kwao ndo wanachezea. Na chote kinaanzia na wewe mwenyewe unataka nini. Sisi let's say ni wanafunzi kwenye klasi moja. Mwalimu wetu Mzee Karigo hapa, sawa? Sisi tuko wanafunzi 50. Kila mmoja ana ndoto yake kupitia mwalimu yule. Kuna watu wanataka kuwa marubani, kuna watu wanataka kuwa madokta, kuna watu wanataka kuwa mainjinia, lakini kuna watu wanataka kuwa madereva wa malori. Haimaanishi kuwa sio kazi, lakini ndio kitu mtu anachokipenda. Sina passion ya kwamba napigana niwe na kitu fulani. Nataka kuwa mtu fulani ambaye nikiwa sipo duniani, lakini kitajwa jina langu Tanzania linagusa hisia za nchi. Kwa sababu gari sio kitu cha kusema umepigana utakuja kuonyesha watoto au wajukuu, hata kama limeharibika wataiba machuma watu wakauze. Lakini kuna kitu kama Fatuma Zarika amefanya, ameshinda Amerika. Leo kila ofisi ya serikali Kenya ina picha ya rais na ya Fatuma Zarika mpaka mahakama. Kwa hiyo ni kitu amekifanya sio kidogo. Natamani na sisi tufikie kule. Sio tunapigana tu mwanaume nani, alafu ukitoka hapo unanunua pikipiki unafanya bodaboda. Pumbavu, siko tayari kufanya hivyo. Waige kutoka kwangu au waige kutoka kwa watu wengine ambao wamefanikiwa, kwa sababu kimsingi hakuna maisha ambayo utayapata ya kubadilisha kutokana na ngumi za ndondo ambazo unacheza kila siku ndani. Kwanza, kwa bahati mbaya maboksa wetu waoga sana wa kusema vitu. Unaona? Alafu wenyewe vision zao ndogo. Alafu hawaamini kama vitu vinawezekana mpaka viwe vimefanywa na watu fulani. Sasa mimi najua wananiponda sana, lakini wakati mwingine inabidi watu wafundishe kwa kufanya ili waige na sio kuambia, kwa sababu hakuna hiyo nafasi ya kusema. Sawa. Nasikia vibaya sana kuona kama kuna nchi kama Ghana, Namibia, South Africa wanaweza kutoa watu wanafanya vitu vikubwa duniani, ambapo sisi bado tuna ushindani wa kupigania vitu ambavyo kimsingi havina manufaa yoyote. Kwa hiyo sijui kama ni masuala ya management au vipi, lakini nafikiri inabidi kila kitu kianze na wewe. Kwa mfano mimi nina manager, lakini kitu kama sikitaki ina maana sikitaki, kwa sababu mimi ndo muamuzi wa mwisho. Hawana kitu, hawana kitu Mwanyanje. Kwa hiyo Mwakinyo ndo mtu pekee ukipigana naye dau lako linaweza kuvuka milioni 40 katika hela utakaolipwa. Nafikiri hiyo ndo sababu pekee. Lakini kwa kuniweza wanajua hawaniwezi.
Maana unataka kuniambia kwamba wewe ili upigane walau ufike zaidi ya milioni 40.
Yaani naweza kuja tu gym contest, mbona hizo nafasi zipo jamani? Nifateni gym, niko Masaki hapa gym. Yaani nipo karibia wiki yote hii. Njoo pale, njoo na waandishi wa habari watakuwepo watu wa Azam Live hapa. Watanzania wataona hiyo kiu yako, hicho ulichokuwa nacho ni kipi? Tusilazimishane tupande ndege moja, kuna VIP na watu watoka nyuma huku.
Hassan Mwakinyo, Pambano ni mwezi wa 8.
Naam. Naam, naam, naam.
Kutoka sasa tunakaribia maandalizi kadhaa zaidi kuelekea mwezi wa 8. Lakini hapa bado jinsi ufahamu kama ambaye utakwenda kupambana naye ulingoni, inabidi awe na sifa zinazoshabihiana na za kwako. Ukiwa unafanya mazoezi unajiandaa, ukiwa Mtu utakutana naye ulingoni, mazingira ya kutrain yanakuwaje?
Kitu ambacho napenda niweke sawa, maboksa wengi wamekuwa wakipotosha watu, na hizo nafikiri ni sababu za kioga. Mimi nafanya mazoezi kulingana na kila aina ya stance ya mtu nitakayekutana naye.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.